And it comes from the August House now. And we talk about matters to do with the court, and Machakos Deputy Governor Francis Mwangangi has thrown his weight behind a court ruling that changed the status of House leadership. Now, Mwangangi says if effected, the new House leadership could rescue Kenyans from what he called exploitation by the Kenya Kwanza administration. He was speaking in Machakos.
Ikiwa wako na shida warudi kotini, koti iangalie lile jambo, likisema ni Azimio tuendelee na Azimio na tuendelee namna hiyo. Kufikia sasa ile miswada ile mambo inafanyiwa na Kenya Kwanza wakiwa na huo wingi mbandia ambao koti imetoa ni wa kumaliza Kenya. Ukiona zile vitu zile policies ambazo wameleta, ingekuwa saa hii Azimio ndio walio wengi wa Kenya, wale ambao wako na payslips hawangekuwa wanasikia ule ugumu tunaosikia. At least wangeongea waseme ya kwamba hii mnataka kufanya hii, ni vizuri mpitie njia hii ndio Wakenya wasiumie zaidi. Lakini vile walikuja na Kenya Kwanza ikanunua wajumbe, kwa sababu tunajua what we know what happened. Hiyo ndio maana unaona Kenya na taifa liko mahali iko. So going forward, ikiwa Azimio itaendelea kuwa ndio wengi katika taifa, bunge letu la kitaifa, itamaanisha ya kwamba serikali sasa haitawaumiza Wakenya. Lazima watakaa chini wazungumze, wa review most of these policies na zingine watoe, ndio wananchi wa Kenya wapate afueni.